Naitwa Kelvin Kami, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanafunzi Wahandisi Tanzania na makamu wa rais taasisi ya mainjinia upande wa wanafunzi kitaifa. Sisi wanafunzi Wahandisi Tanzania tumeanzisha program maalum ya kutembelea miradi mikubwa ya serikali na kuweza kuangalia utekelezaji wake ili tuweze kugundua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika utekelezaji wa miradi hiyo. Na kwa kuanzia tulianza na mradi wa SGR, tumetembelea mwaka jana mwezi Desemba, na leo hii tuko hapa katika bandari ya Dar es Salaam tunatembelea mradi mkubwa wa upanuzi wa bandari, na mradi huu pia unahusisha kuongeza kina cha bahari katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa Kiingereza tunasema Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Ni mradi ambao unatekelezwa hapa na kampuni hii ya Kichina. Tuko nao hapa, wametupokea, tumefanya ziara, tumetembelea mradi mzima na mpaka sasa utekelezaji wake upo umefikia asilimia zipatazo 40, na sasa hivi wana install piles kama mnavyoweza kuona, wanafanya pile installation. Fursa ambazo zinapatikana kwa kijana hapa wa Kitanzania ambaye ni mhandisi ni pamoja na fursa za kupata knowledge, technology transfer kupitia knowledge ambayo tunakuja hapa tunaipata. Kwa hiyo inaongeza ubunifu kwa vijana wetu wa Kitanzania, lakini pia inapanua uelewa kwa vijana wetu katika kada mbalimbali za kihandisi. Katika mradi huu kuna civil engineer wako hapa, mechanical engineer, marine engineers wako hapa, electrical engineers pia wapo. Kwa kada mbalimbali za kihandisi leo tumepata fursa ya kujifunza namna gani mradi huu unatekelezwa kwa vitendo. Sambamba na hilo tumeweza kugundua baadhi ya changamoto, ikiwa ni pamoja na hizi piles ambazo mnaziona zimefanywa installation hapa hazijatengenezwa Tanzania, zimesafirishwa kwa gharama kubwa kutoka nje ya nchi, zimetoka China, na kwa mujibu wa maelezo ni kwamba hazipatikani Afrika, hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza hizi piles. Kwa hiyo ni changamoto katika utekelezaji wa mradi, tunaweza kuwa tunatumia gharama kubwa kwa sababu baadhi ya parts ama material zinatoka nchi za mbali zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali, miradi hii inapokuwa inatekelezwa pia ni vyema vijana tukashirikishwa kama hivi tunavyokuja kuangalia miradi, lakini pia tukashirikishwa zaidi, tukawa tunajifunza, tunapata nafasi za ajira, nafasi za internship, nafasi za kujifunza kwa vitendo. Tunatembelea miradi kama hii inakuwa inasaidia kuongeza ujuzi, ubunifu na wataalamu wa Kitanzania wanaozaliwa na kuwa competent zaidi. Lakini pia iangalie namna ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuweza kuzalisha hizi material ambazo zinatumika kwenye miradi mikubwa. Kwa wanawake ni changamoto. Katika mradi huu hapa tuliopo wa upanuzi wa bandari DMGP, kwa kweli nafasi za wanawake wapo kwenye nafasi za ofisini. Katika field hakuna mwanamke yoyote ambaye anafanya kazi hapa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeigundua. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wakina dada ambao wanasoma fani za uhandisi wajitokeze.
Kwanza kabisa napenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano na kamati yake kwa ujumla kwa kutupa nafasi sisi wasichana kwa kushirikiana na watu wa Norway kutupa kipaumbele katika masuala ya kihandisi. Pia napenda kutia wito kwa wasichana wenzangu, kwa sababu hata ukiangalia hapa wasichana tuko wachache, tuko kama wawili. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutoa wito kwa wasichana wenzangu kwamba wasiogope, engineering ni rahisi kuifanya kama wasichana. Tuwe na wito kupitia mimi wahisi kwamba wanaweza.
Kwa upande mmoja mimi ni mratibu wa mafunzo katika taasisi ya mainjinia Tanzania, maana yake Institute of Engineers Tanzania. Lakini sambamba na hilo, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Jumuiya ya Taasisi za Afrika Mashariki. Na tunaposema Jumuiya za Taasisi za Afrika Mashariki, tunajumuisha nchi zote zinazoanza Djibouti unashuka mpaka Tanzania. Kwa hiyo kuna nchi 11 ambazo zinaungwa, kwa hao wana federation yao kule, mimi ndio mtendaji. Baada ya utambulizi huo kwamba ndio nashughulika na kama mratibu, nije kwenye madhumuni ya safari hii. Taasisi ya mainjinia ina shughuli nyingi sana, ina miradi na programs nyingi za kuendeleza tasnia. Mojawapo ni ya kutembelea viwanda mbalimbali, miradi mbalimbali. Kwa hiyo kuja kwetu hapa ni sehemu ya kuja kuangalia mradi huu. Hawa ni baadhi ya wadau katika ile jopo letu la taasisi, lakini tunao mainjinia Tuna mainjinia ambao ni waliobobea, wale tunaita wainjinia weledi, professional engineers. Tuna mainjinia ambao ni wamefuzu. Tuna mainjinia ambao wako vyuoni. Hii kundi nilokuja nalo leo hapa ni kundi la mainjinia ama wamekushamaliza shule bado wako kwenye kipindi kile cha mafunzo viwandani au bado wako vyuoni. Wanakuja kuangalia kinachoendelea hapa mpaka na kuoanisha na masomo wanayopata.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.